It's a girl official Rose D on the microphone kwenye moja na mbili kukuhabarisha ni jukumu langu kama ilivyo kawaida. Habari za udaku, michezo na burudani, habari za jamii, habari za kisiasa, yote hayo unajipatia hapa leo. Official Rose D niko na story ambako Zuchu unaambiwa amemvuruga Diamond Platnumz kwa ujumbe wake wa kupendeza siku yake ya kuzaliwa, awajibu wanaodai kaoa mke wa pili. Ambatana na mimi mpaka tamati. Caption imemvuruga bwana mkubwa, mambo amekaaje? Leo tunadondoka kwa msanii nyota wa muziki wa Bongo Flava Bibia Zuchu ambaye anaacha gumzo kubwa mitandaoni mara tu baada ya kuandika ujumbe wa kipekee na wa kujaa mapenzi kwa star wa muziki Diamond Platnumz ambaye leo jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram bibie hakuacha mashabiki salama mara tu baada ya kumwita Diamond Platnumz kwa majina matamu matamu na ya kipekee kama vile kiboko yangu, bosi wangu, hero wangu, mentor wangu, msimamizi wangu, danga langu, last say wangu, mchuchu wangu, boyfriend alafu mume wangu. Katika ujumbe huo ambao ulijaa utani, ulijaa mahaba na mafumbo, Zuchu alionekana kumpa Diamond heshima ya kipekee huku akisisitiza kwamba mbali na mapenzi yao bado anamchukulia kama mwalimu, anamchukulia kama kiongozi, lakini pia shujaa anayemsaidia kufanikisha ndoto zake. Lakini pia Zuchu aliongeza maneno ya utani akisema, as I promise to head your head up and get on your last, never forever. I also wanted to wish you a happy birthday maisha meng. Hii ni fil dunia wal akhira. Kwa hiyo wewe jiandae kisaikolojia na kupenda mume wangu, enjoy your day huku ukikumbuka kwamba you are the god. So kama haitoshi, Zuchu pia aliweza kumpa changamoto Diamond Platnumz kwa utani, akimtaka amrudishie zawadi kwa madai kwamba tayari anaye yeye, hivyo hahitaji zawadi nyingine tena. Ujumbe huu umepelekea mjadala mkubwa mitandaoni right now, huku mashabiki wa wawili hao wakifurika kwenye kurasa zao kwa maoni mbalimbali. Tunaona wengine walishangaa namna walivyopeana majina ya mapenzi bila kificho, huku wengine wakisisitiza kwamba wawili hao wameshaonyesha wazi kuwa wako kwenye safari ya maisha ya kudumu pamoja. Diamond Platnumz ambaye amekuwa kinara wa muziki barani Afrika anaongeza mwaka mwingine siku ya jana katika maisha yake. Mashabiki wake pamoja na wadau wa muziki wamemiminika kwa wingi kuweza kumtakia maisha marefu yenye mafanikio zaidi. Lakini mara tu baada ya Zuchu kumvuruga mume wake kipenzi bwana mkubwa kwa ujumbe mzito wa mahaba siku ya jana kwenye birthday yake, mashabiki wake walimgeukia wale ambao wamekuwa wakisema Diamond kaoa mke wa pili na kwa mujibu wa mashabiki wamedai kuwa huu ujumbe ambao Zuchu kamwandikia Diamond ni kama katuma salamu fulani hivi kwa wote ambao walizusha uongo huo kwamba Zuchu kwa Diamond Platnumz hayuko peke yake. Hizo zimekuwa ni kauli za mashabiki kufuatia ujumbe huo mzito wa Zuchu kwa mume wake Diamond Platnumz. Bana, hakika ujumbe wa Zuchu umekuwa kivutio kikubwa sana na anathibitisha kuwa mapenzi yao si ya mchezo bali ni hadithi ya kweli ya mastaa wawili wakubwa Afrika Mashariki. Nini maoni yako juu ya hili mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Biomedia? Umepata funzo gani kupitia huu ujumbe wa Zuchu kwa mumewe kipenzi Diamond Platnumz? Tuandikie kwenye comment section alafu tutapita nayo next video kwa uzuri kabisa. I hope umeweza kuenjoy. Utakuta ni shabiki kindaki ndaki wa kapo yetu hii pendwa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. I hope umeweza kufurahia, lakini pia unaona kitu kikubwa kwa wawili hawa, namna ambavyo mapenzi yao yanazidi kubamba kila itwapo leo. Una maoni gani? Endelea kuiachilia kupitia comment section, alafu tutaiangazia next video kwa uzuri kabisa. Uwe na wakati mwema mtazamaji. Call me official Rose D. Till next time.